Basi nikampigia simu nikamwambia mimi miguu yangu imefanya nini? Yaani nimeamka kama vile imefanya nini? Imeungua, ndo wanaita sijui malengelenge, lakini sio. Akasema sasa hapo dadangu umeshateseka sana, bora hata ubadilishe nini? Mazingira ya nini? Hata ya mkoa basi badilisha mazingira. Akaniambia nitabadilisha niende wapi? Akaniambia njoo huku. Akanitumia nauli kweli, ndo nikawa nimekuja. Nilivyofika hapa Geita sasa mwaka jana hiyo mwezi wa 9, mwezi wa 10. Yaani yeye mwenyewe kwanza jinsi alivyoniona sasa miguu yani imetoka manyama, yani nyama yani unaponiona humu hii ngozi inarudi sasa hivi unaona? Yani yametoka nyama. Akasema huyu mtu yukoje? Akaanza kupigia wengine simu, akawapigia ndugu zangu wote simu, wenye kujichanga changa, mwenye 100, mwenye 200, wakajichanga wakajichanga. Kesho yake akanipeleka hospitali hiyo hapo ya wilaya ya hapa Geita. Kwenda kufika mpaka madokta wakashangaa, wakaanza kugomba, wananitukana. Nikamwambia dokta, mimi sijui ugonjwa ninaofanya nini nao umwa. Ndo wakanipima pima hapo, wakanipima magonjwa yote, wakasema ukimwi tupime, sijui nini, wakapima magonjwa yote, kuja kugundulika ugonjwa, wanasema eti mbona unaonesha kama una kisukari? Nikamwambia na kisukari, sawa. Kwa hiyo tunafanyaje? Wakanipa dawa, wakaniandikia dawa, wakanisafisha na mguu siku hiyo, nikarudi hapa nyumbani. Sasa kaka, kinachoshangaza ugonjwa wa sukari wanakuambia, yani jinsi mimi nilivyokuwa, wangekuwa wamenikata hii miguu nisingekuwa nayo, yani jinsi nilivyokuwa. Lakini vile vidonda vimepona kwa muda mfupi, na dawa nyingi tena ninayotumia ni ile pale. Hii hapo ndo walikuwa wananioshea na kunipaka, kuna chubu fulani hii hapo wakawa wananipaka. Basi baada ya muda tu mfupi miguu kama imefanya nini? Imepona. Sasa baada ya miguu kupona ndo nikawa sasa nimekaa, ndo nikawa sasa hapa huyu mdogo wangu kama amepata mwenzake naye ameniachia chumba. Sasa ndo nikawa naishi hapo, ndo naishi hapa. Nikaanza sasa nikasema huko nimeshapata unafuu, nifanye kazi gani? Ndo nikawa mjasiriamali hapa, nauza miogo na kaanga miogo hapo asubuhi kama hivi. Wanafunzi wakipita wananunua, nikawa nauza na dagaa. Naagiza kutoka sehemu moja huko walikuwa wanapaita Kanyara, kuna dada mmoja hivi alikuwa anaenda huko, anafanyaga kazi huko visiwani, ndo akawa ananiagizia. Ila hapa ameshahama. Akawa ananiagizia. Sasa siku hiyo nimetoka, natoka Mwatroli, ndo nikawa nimepata ajali ya huu mguu, ndio kuanguka, nikawa nimeangukia jiwe. Yaani ajali siku hiyo bajaji, kwa kuna bajaji, alafu mimi nilikuwa kwenye daradara. Sasa ile bajaji imekuja sasa, sijui ile daradara aliyumba yumbaje, maana ile bajaji ilikuwa inaonekana kama vile anakuja kutuvaa. Ndio tukawa tumeanguka. Sasa nikaenda mguu kajipiga ukaangukia jiwe. Niliponyanyuka pale, kwa kweli siku hiyo sikusikia na ndigi, mguu kama umekufa tu ganzi. Nilipofika hapa nyumbani, naingia ndani, ndio mguu kafanya ka. Mguu ulipofanya hivyo nikasema nimekuaje mguu wangu? Nikanyanyuka maumivu sasa hapo nikaunyosha nyosha, nikasema labda umeteguka, nikaunyosha mwenyewe nikatulia. Na ilikuwa jioni kama saa 10. Nikalala. Kesho yake asubuhi nikaamka, mguu ndo hautaki, hautembei, mguu haukanyagi, wala mguu haufanyi chochote. Nikasema sasa hapa nafanyaje tena? Nimerudi tena kuwa kitandani, nimetoka kwenye hayo majanga yote nimepitia yote, nikamlilia Mungu wangu, nikamwambia Mungu, nimepita huko kote, leo tena nimefika hapa, ndio nimemaliza kutibu jeraha hili, tena nimeingia kwenye jeraha lingine. Ndio mguu unavyoniona hivi sasa, mguu kaanza kuvimba, ukawa unajaa. Kuna mtaalamu mmoja ni mganga wa mifupa, yeye yuko huku Kishimbe. Wakaniletea hapa, akaja kunitibu nini huu mguu. Alipokuja akauunga, ameunga. Sasa hapo nilikuwa sijaenda hospitali, akasema huu mguu wako utakuwa ulishtuka. Akaanza kuunga mguu. Kweli ameunga mguu, tukampa 150,000. Ndio kama unaona hivyo, mguu hakutibu chochote, haukupona wala cha nini, mguu kabaki umepinda hivyo. Sasa ndo nimekata sasa, mguu umekuwa ni mguu, mguu umekuwa ni mguu. Wiki iliyoisha hiyo alipita hapa hafisa mtendaji wa kata hii ya Geita. Mimi kwa kweli nilikuwa simjui.
Sasa waga anapitaga hapo tu tunasalimiana na nini na nini, akaniambia mbona siku hizi ukaangi miogo? Namwambia mimi naumwa mama. Sasa mimi sikujua kama ndo afisa mtendaji. Ndo akaanza kunisimulia hapa, akaniambia ni afisa mtendaji. Ndio nikamsimulia kunipa msaada na yeye kwa alichokuwa amejaliwa. Akanipeleka hospitalini kupigwa x-ray. Kufika kupiga x-ray ndo nimeambiwa mguu mishipa umeanza kujiunga, lakini imepinda, itakiwi uungwe hivi, na ndo maana napata maumivu makali. Kwa hiyo hapa natakiwa huu mguu upelekwe hospitali tena, huvunjwe. Ukishavunjwa waniunge upya. Wakishaniunga upya sasa ndio mguu kama utanyoka sasa ndio upone, uwe hivyo, urudi sawa sasa.
Kwa hiyo unatakiwa kuungwa upya.
Ndo wauvunje ili wauunge upya ili na mimi sasa mguu wangu urudi kuwa sawa. Lakini kwa sasa hivi ndo kama hivyo, yani nikikaa ndo hivyo, kutembea inakuwa ni changamoto. Kuukunja ndo hivyo haiwezekaniki, kuukunja unaukunja, lakini ndio kama hivi mnavyoona nikiukunja hivi dakika 2. Yaani unaniuma, nikija kunyosha unaniuma hasa. Hasa nipo nimekaa, sina ndugu huku wa kusema kwamba atanisaidia, na kodi yangu mimi inaisha mwezi huu tarehe 20. Sasa hapa hata kodi ikiisha sina pa kwenda, sina pa kuelekea, maana nyumbani kule ndio chanzo cha matatizo yangu, na nyumbani kule nyumba yetu ilishabomoka, baba alishakataa kuijenga mpaka leo. Hata nikisema natoka hapa kwenda kuishi kwa mama wa kambo, nayo inakuwa ni changamoto, maana mimi hata mtoto wangu alichukuliwa anakaa na bibi yangu mimi mzaa baba huyo. Na bibi mwenyewe sasa hivi ameshaanza, yani sio ameshaanza, ameshazeeka, kashakuwa mtu mzima. Kwa hiyo sasa ndio inakuwa ngumu hivyo, kama yani hata chakula chenyewe kwangu sasa hivi inakuwa ni changamoto kukipata. Kama unavyoona na ndio ninavyokaa.
Na kazi za humu ndani unazifanyaje ukiwa kwenye hali?
Kazi za humu ndani mfano kama kufagia hivyo, nakuwa najivuta, nafagia hapo, nafagia hapo hivyo hivyo. Basi ila kama kuchota maji hivyo ndo mtu akiwa hapo nje namuomba ananichotea maji, au ukitaka kwenda kununua hata kitu, kama unataka kununua kitu unamtuma, unaomba mtu anakuletea make. Ila kwa mimi vitu vingi kwa sasa hivi sinunui, maana vitu vingi napata kwa msaada. Anayenionea huruma ndio hivyo, akija akinikuta mtu anakuja nacho ameshabeba mwenyewe, kama ni mboga anakuletea, kama ni unga anakuja nacho moja kwa moja. Ndio.
Manake huu mtaa tayari ushakujua watu wengi.
Sasa hivi kwa huu mtaa wameshanifahamu wengi na wengi wamenifahamu kwa sababu si nilikuwa nauza hapo, kwa hiyo wengi walikuwa ni wateja wangu. Sasa wanaposhangaa wengine wanakuja wanauliza yule, wanamwambia alishavunjika mguu siku hizi tu yupo. Na kwa kuwa kutoka hapo center na hapa ni jirani, anaambiwa tu, anaelekezwa mtu anafanya nini, anakuja ananichungulia hivyo basi. Ndio hivyo.
Na vipi kuhusiana na mtoto wako, anasoma sasa hivi, ana umri gani?
Mtoto wangu sasa hivi anasoma, yuko darasa la 3. Sasa hivi anasoma, yuko darasa la 3.
Yuko kwa nani?
Yuko kwa bibi yangu mimi. Maana bibi yake kule babake sasa alishamkataa na hana msaada wowote. Kwa hiyo yupo anasomeshwa na bibi yangu. Bibi yangu anachopata na yeye akipewa na watoto wake wakimchangia na yeye ana. Kwa kweli siwezi, sijui. Ila mimi nilimwacha akiwa vizuri tu na wanaishi vizuri. Anachopewa pale na yeye.
Sawa, labda kwa hapa unalipia kodi shilingi ngapi?
Hapa kodi nalipa jumla shilingi 20,000.
Na unalipa miezi mingapi?
Kodi ni miezi 3 nalipia. Nalipia miezi 3. Yaani changamoto ni mguu na hiyo ugonjwa wa kisukari sasa hivi ambayo inanisumbua. Kama hapa dawa zangu zenyewe zimeisha. Naona dawa zimeisha, inatakiwa ninunue dawa, na vidonge ninavyotumia ni kama hivi unavyoviona hivi, vimebakia hivi. Kwa hiyo hapa vikiisha tena sina dawa, na hivi ndio vinanisaidia hata nakuwa napata nguvu, nikivimeza at least napata nguvu, lakini vikiniishia ndio hivyo nakuwa na sina hata nguvu.
Na vingine hivi vidonge vinanunuliwa shilingi ngapi?
Hivyo vidonge vinanunuliwa 1000 moja. Vinanunuliwa 1000 moja. Kwa hiyo nikiwa na shilingi 10,000 nanunua vidonge vya mwezi mzima. Ndio hivyo.
Na kwa kipindi chote hicho mazongo uliyokutana nayo, labda kwa mama mkwe anasemaje huko? Ashawahi kukutafuta?
Mama mkwe wangu aliwahi kunitafuta, na hata mara ya mwisho ilikuwa ni majuzi. Ananitafuta yeye anachokisema kwamba anataka Mtoto. Yeye anasema, yani yeye anachong'ang'ania anasema anataka mtoto. Nikamwambia sasa wewe mtoto nishakupa, lakini ukashindwa kufanya nini? Kumlea. Na ukanirudishia we mwenyewe. Ulimchukua mtoto lakini umemshindwa. Sasa tena sasa hivi kwa kuwa tena ameshakuwa mkubwa wa kutuma, wa kufanyaje, ndio unamtaka. Kwa kweli na mimi mtoto nimekataa, siwezi kumpa tena. Kama ni mahusiano tu yaishie hapo hapo. Maana mimi nilikuwa sina mahusiano naye, nilikuwa na mahusiano na kijana wake. Kwa hiyo sasa anapotaka mtoto wangu anamtaka amfanyie kitu gani? Na mpaka hapo ndo nikimpa mtoto anaenda anakuwa na mazongozongo, mara anamchanja, mara anafanyaje sasa. Hayo mambo sio.
Na kwa kipindi chote ambacho umekaa hapa Geita, ni msaada wako ni nani sasa hivi wa karibu, ndugu ambaye yuko karibu na hapa Geita ni nani?
Yaani kwa hapa Geita mimi sina ndugu yoyote, ila msaada aliyekuwa amebakia ni huyo mdogo wangu ambaye alikuwa hapa, lakini naye sasa hivi yuko Mwanza. Kwa hiyo hapa Geita mpaka na yeye akiwa, ila huwa anakuja, siwezi, anakujaga mara moja moja sana kunichungulia, maana si unajua na yeye ni muolewaji. Kwa hiyo hana msaada ule wa kusema kwamba kama ni kwa sababu mtaji ndo aliniachia hivyo na nini, aliponiachia mtaji huo ndo nikawa nafanya biashara zangu. Sasa tangia nimeumia mguu nipo sina kazi yoyote na wala sitoki na wala sifanyi chochote.
Kwa kipindi hiki labda ukutane na mazongo yote usiku, nyakati za usiku unapolala hapo unapoishi,
Nyakati za usiku mazonga nilionao ni kama baridi, maana nilikuwa na godoro aliniachia kagodoro. Sasa baada ya kuumia mguu kwa kweli hali ilikuwa ni tete pale. Sasa na chumba nilikuwa nadaiwa, ilibidi nikakiuza kile kigodoro, ndo nikalipia kodi mamake chumba nilikuwa hicho. Sasa hivi niko humu, ikabidi nilipie humu kodi ili niendelee kuishi.
na kwa nini ulihama kichwa chumba ukahamia hiki?
Gharama ilikuwa kubwa. Maana si unaona hiki hakina kitu chochote hicho, kina vigae kina nini. Alafu gharama yake ilikuwa ni kubwa, kwa hiyo mimi uwezo wa kukulipia hiyo gharama nilikuwa sina. Ndio maana nikaja humu. Matukio ya kusimulia hayo nilishakutana nao mengi tu. Mimi nishai kukutana na watu njiani usiku mida ya saa 2, na wale watu sikuwao, yani huwaoni, ila unasikia tu vitu vile vinakufuata kabisa, unasikia kabisa vu vu. Hiyo ndio ilikuwa inanitokea hiyo hali. Ila namshukuru Mungu naye na maombi nayo ya kufuatilia sijui na kusali sana. Siku hizi vimeenda vimepotea. Maana hayo maduadu yalikuwa yananitokea tokea sana. Maana hata kipindi nimekuja hapa Geita, hata humu ndani nilikuwa nikikaa, nilikuwa kama vile naona kuna vitu kama kuna watu wananitokea, lakini siku hizi namshukuru Mungu hawapo tena.
Na watu walikuwa wanakufuatilia ni kundi la watu ama?
Ilikuwa ni kundi la watu kama waliokuwa Musoma kabisa, na nilikuwaga na hisia kabisa, yani naona kabisa ni mama yangu huyo mke wa baba pamoja na huyo mama mkwe wangu. Yaani hao nilikuwa nawaona kabisa muda mwingine mpaka nilikuwa na hisia, kwa sababu hata sauti walikuwa wakija walikuwa wakiniita, nilikuwa nikiwasikia sauti. Na nashukuru.
Na walikuwa wanakuhitaji, yani huenda
Wanakuja wanakuita, wanaweza ukasikia wanakuambia njoo, sina kuita wewe, lakini ukigeuka huku na huku huoni mtu. Ila nashukuru Mungu naye sikuwaiga kuitika, kwa sababu walikuwa wakiniita wanasema ukiitika ndio kwamba wanafanikiwa, lakini nashukuru Mungu na mimi kwa kweli walikuwa wananiita na nilikuwa napata shida sana mimi hata kulala, na mpaka leo changamoto yangu hata usingizi kulala usiku inakuwa ni ngumu mno. Maana nishaga kuwa ni muoga. Yaani ni muoga sana. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
uliwahi kuwa kwenye mahusiano na mwanaume mwingine,
Yaani ndo huyo huyo mwanaume mmoja, sijawahi kuwa na mahusiano mwingine tangu amekataa mimba 2016 mpaka leo mimi sijawahi kuingia kwenye mahusiano tena. Maana niliwachukia sana wanaume. Maana niliwachukia wanaume, afu nikiangalia na manyanyaso ambayo baba yetu alikuwa anatufanyia nayo, kwa kweli wanaume niliwachukia sana. Yaani ndio hivyo hivyo, yani tangia chanzo cha mimba, nilipopata mimba tu ndio ilikuwa chanzo hicho.
na yeye mwanaume hajawahi hata kukutafuta mpaka sasa hivi.
Hajawahi hata kunitafuta, ila waga tu nasikia anawauliza uliza watu basi. Lakini yeye kunitafuta hajawahi kunitafuta tena. Na mimi sijawahi kumtafuta. Mimi haya mazongo nimeanza kukutana nayo nilikuwa na umri wa miaka 18. Nilikuwa na umri wa miaka 18. Ndio nilianza kukutana nayo hayo mazongo.
Kwa sasa hivi ni miaka 7 unateseka.
Sasa hivi ni miaka 7. Mimi nilikuwa nishakata hadi na tamaa ya kuishi.
Yaani kwa gari nimeshakata na tamaa ya kuishi, nikawa nasema sinife. Lakini nilifikia hatua siku moja nilikuwa nataka nimeshika vidonge, nimekusanya yani mavidonge ya kila aina, nikawa nataka niyameze yote. Lakini roho iliyokuja ikaniambia ni mtoto, yani mtoto wangu ndo aliniuma tena. Kasema sasa mimi sawa nitakufa, huyo mtoto namwachia nani? Sasa hapo nikawa nimewaza nimpe mtoto naye anywe na mimi naye nifanye nini? Niyameze. Sasa wakati ule nafikiria hivyo, kuna jirani yangu pale akaja pale nyumbani, akabisha hodi. Kubisha hodi ndo chanzo cha vile vidonge sikuvimeza tena, nikawa nimevishikilia mkononi, nikawa nimevitupa. Sasa ndo siku ndo ikawa imeishia hivyo. Sikuwahi tena kufikiria. Sasa nikaa nakaa, sasa ni mawazo tu, nikikaa nalia, ni mtu wa kulia kuanzia asubuhi, nikishinda kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ni mtu wa kulia tu, ni mtu wa kufanyaje. Lakini baadaye nikaja nikasema hivi mimi tu ndo nimeumbiwa mateso. Kaambilia Mungu, Mungu mimi ndo nimeumbiwa mateso. Sasa kila maki nilikuwa nikiangalia, leo nimepata unafuu wa hili, kesho naamka na lingine. Leo nimepata unafuu wa hili, kesho naamka na lingine. Kwa hiyo ndo ikawa hivyo ndo, na hiyo ya kufa ikawa imenandi imekata, lakini kwa nishakata tamaa mimi hata ya kufa. Hata hivi nilivyokuja miguu hii imekinandi, nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa. Sema sinife tu. Lakini ndio hivyo, kufa sifi, cha moto ndo nazidi kukiona.
Na elimu yako
Mimi elimu yangu niliishia darasa la 7. Sikuendelea na shule kwa kweli, ndo misukosuko hapo ilikuwa imeanzia, ndo ilipoanzia misukosuko pale nyumbani. Kwa hiyo kutusomesha tena ikawa ni ngumu kwa kweli, sikuendelea na shule, niliishia darasa la 7. Maana hata darasa la 7 lenyewe ndo nilimaliza kwa kusuasua. Unaenda leo shule, kesho uendi. Mnamaliza wiki nzima hamjala, wewe jifikirie haujala wiki nzima. Utaenda shule unasoma yanaingia, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ndo nilikuwa hivyo. Nikaa naenda shule leo, kesho uendi, kesho kutwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio.
na ndoto yako kubwa, endapo ungekuwa umeshasoma mpaka kwenye elimu ya juu kabisa, ulitamani kuwa nani hapo baadaye?
Yaani mimi ndoto yangu kubwa nilikuwa napenda sana kuwa daktari. Yaani nilikuwa napenda sana, maana mambo hayo ya udaktari, daktari hata kufanyia vidude dude na ndio operation nilikuwa napenda sana, na nilikuwa napenda sana udaktari wa upasuaji. Nilikuwa napenda sana. Lakini ndio hivyo, ndoto zangu zilishia njiani. Hazikukamilika. Kwa sasa hivi mimi nilikuwa naomba Watanzania wenzangu, kwa wanaonisikiliza, msaada nilikuwa naomba wanilipie kama kuna uwezekano kunilipia. Kwanza nipone mguu wangu. Kama kuna mtu anaweza akanisaidia nipone mguu wangu, maana gharama ya kutibu mguu niliambiwa hospitali ya Magogo hapo kuvunja ni 350,000. Ningepata msaada mama kunisaidia nivunje mguu wangu, nipate chakula, nipate hela ya kodi. Basi maana nikishapona na uwezo wa kuendelea na matibabu yangu, na muda huu ambao kwa sasa hivi hapa bado nipo nimekaa sijapata kodi na kutibu mguu, nipatega hata hivi vidonge vyenyewe niwe na niendelee kufanya nini, kumeza. Ili viwe vinanisaidia hivi, maana vinanipa nguvu, nikiviacha tu nikivikosa basi ndo nakuwa hivyo.
Na ulipouza godoro sasa ukawa unalalaje kwa mtu ambaye anatusikiliza yeye haoni?
Kwa sasa hivi natandika nguo zangu chini kama unavyoona, na huo mkeka hapo ndio ninaolalia. Natandika nguo, ukivaa unavaa, ukimaliza unatandika usiku unalala, maisha mengine yanaendelea. Yaani sijajua kwa nini leo nimepatwa na ujasiri gani, maana huwa najisikia vibaya mno na huwa ninalia sana, naumiaga sana. Na licha hivyo hata nikikaaga tu peke yangu nikifikiria huwa nakaa nalia tu mwenyewe, najifungia ndani nalia. Baadaye najiuliza hata nikilia inanisaidia nini? Ila unakuta ile sumu kidogo nimeipunguza. Ndio maana nipo tu hivyo.
Na endapo ukipona utafanya biashara gani?
Kwa kweli nikipona biashara yoyote naweza nikafanya. Maana uwezo wa kufanya ujasiriamali wowote ule na uweza, na utaalamu wa kutengeneza hata sabuni za maji, huo uwezo ninao. Lakini kwa kuwa sasa hivi ukitengeneza zitazekea ndani. Maana siwezi kuzitembeza, maana watu wengine mpaka uwapembezee ufanyeje. Kwa hiyo nina uwezo wa kufanya biashara hizo ndogo ndogo ninao. Lakini nikiwa nimeshapona mguu wangu. Ndio nyakati ngumu nazipitia kwa sababu sina uwezo wa kufanya kazi yoyote ya kuniingizia kipato, ili niweze kujihudumia mwenyewe, kupata hata sabuni muda mwingine inanikosa.
Chakula ndo kama hivyo, naweza nikamaliza hata siku 2 sijala. Hapana, hilo tatizo la kula sana liliisha, hata la kunywa maji sasa hivi lilishaisha. Ila tumbo ndo na lenyewe sasa hivi unaona kama hivi lilivyo limepungua, linarudi kwenye hali yake ya kawaida. Mimi nawaambia binadamu wenzangu, kwanza hata sana sana sisi wamama tunapoishi na watoto wa wenzetu, tusiwanyanyapae sana watoto wa wenzetu. Unapomnyanyapaa mtoto sasa kama mimi mateso niliyopitia, nilikuwa nimewakosea nini? Kunitesa hivi. Na kama huwezi kuishi na mtoto wa mtu, usimchukue, bora tu umuache akae. Yani tuseme kama ni mwanamke unaolewa, uolewe vizuri, lakini kama huwezi kukaa na wale watoto, waombee wakakae hata sehemu, au babao kama ni chumba hata wapangishie sehemu nyingine, ila usimfunge sana akashindwa kuwahudumia watoto wake. Maana kama sisi tulianzia, maana chanzo ni mama wa kambo. Asingekuwa mama wa kambo nisingekuwa hivi mimi. Labda na mimi ningesoma sasa hivi ndoto yangu ingekuwa imetimia. Lakini ndio hivyo, mama wa kambo ndio chanzo. Kwa hiyo mimi nashauri kama mama zangu wanaokaa na watoto wa ume zao, wakae nao vizuri kwa upendo kama wanapokaa na watoto wao. Wasiwanyanyase wale watoto. Hawajui atakaye kuja kuwasaidia ni nani mbeleni.
Pengine awali kwa nini ulikuwa uamini ushirikina?
Mwanzoni mimi nilikuwa maana si unajua, na nilikuwa bado ni mdogo, au mambo ya ushirikina kwa nasikiaga tu mchawi mchawi, ilikuwa siyafuatilii. Sasa tangia umenipata na mimi ndo nimeamini kumbe uchawi upo. Na mpaka sasa hivi mpaka nasikia uchawi sasa ndo wanasema siku hizi uchawi unanunuliwa, uchawi ni dili, ndo na mimi nimeamini kumbe uchawi upo kwa mimi nilipofanya nini, nilivyovipata. Ndio maana nikaamini kumbe uchawi upo, kwa sababu mi tumbo lilijaa tu yani ghafla, alafu na nilipokuja kuwa kipofu tu ghafla. Ndio maana nikaamini uchawi upo. Ndio namba ya simu ninayo. Namba yangu ya simu ni 06 93 25 95 32. Ndio hayo yaliyonikuta mimi mpaka kufikia leo hapa niko hivi. Hichi kipindi kwa kweli kwa yaliyonikuta naona kina msaada, maana kama yule dada aliyetoa story yake na mimi niliumia, maana siku ameanza kutoa story yake mpaka na mimi nilitoa machozi. Na mimi ndo nikasema ngoja na mimi story yangu ni wapo Watanzania na wenzangu wanaweza wakajifunza na wenyewe kidogo. Kwa hicho nilicho nacho, yawezekana kuna mwingine naye anaweza akatoa yeye story yake ikatusaidia na sisi wengine. Na hichi kipindi mimi naomba kiendelee kuwepo, kitasaidia Watanzania wengi.
Asante sana.
Asante.